Naam, huku nasikiza Baraka One TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Majira ni saa 9 saa za Afrika ya Kati, tukiwa tunaelekea 10 majira ya Afrika Mashariki. Na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Ya ndugu zangu, tunashukuru sana kuona jinsi tuko tunazidi kuwa sambamba sisi sote. Masuala ya Operation Shujaa kati ya UPDF na FARDC, masuala ya mauaji ya M23 vis-a-vis na population kuanzia Goma, Bukavu, Walikale, ni mambo ambayo yanatuvuruga sana vichwa. M23 wamekuwa ba kidnapper, wale watu ambao walikuwa wanateka watu maplane ile mawakati wanawateka kisha wanalomba franga. Ile ndio imekuwa kazi ya M23 kwa sasa hivi. Unaona bwana, M23 iko inateka watu, inawapeleka mkansa yo, kisha inakwambia pigia familia yako balete franga. Kama franga hazikui wanakuua. Na yeye risk pia franga zinakuwa na wanakuua vile vile. Ndio kazi yenye M23 inabakilia. Wako wanaingia kumaduka Goma. Anaingia anachukua vitu muduka, reta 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 reta, anachia anasepa. Hata lipa. Watu wanateseka. Unaona? Haya yote ni mambo ya M23 kisa wanafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana. Tunashukuru kuendelea kuwa pamoja na Baraka One TV na tuna appreciate. Big up kwa wote ambao wako wanazidi kuchangia kwa njia moja ama nyingine. Nafikiri tunakwenda kununua sasa mambo yetu. Muda si mrefu tutaenda kununua bonge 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 la mitambo. Bonge la mitambo. Mimi napenda sana kuna gisi tuko tunashirikiana ndugu zangu. Ndugu yangu Asante Ramadhan aliniambia bwana, ifutu tukuchangie kamera tupate kamera ya mpya. Kamera ya mzuri. Ningemwambia ndio, ile tutalizungumza baadaye. Kamera ya mzuri tunaambia ile tutalipanga baadaye. Big up sana bwana Asante Ramadhan, Kiza Salum, big up sana. Kiza Salum na Asante Ramadhani ni watu ambao wako ni mapacha eh? Yeah, mapacha. Pia namuona Ankis Kandeze. Asalamu alaikum bwana, siku mingi. Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Siku mingi vile vile tujiongea Saidi Asieka Dogo, Sage Philosopher kutoka Australia, Isapa Sapa kutoka Canada. Rafiki yangu Baikelo pia, mambo vipi bwana kule, mambo ni sawa nafikiri. Ndugu jamaa na marafiki wote, Dilatation da Feza wote wako nasikia Baraka One TV. Dieudonné Butoto kutoka Michigan, USA. Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri. Namuona pia mzee wangu zamani tu namuita, kwa wale ambao hawajui, kwa wale ambao waliwahi kufika sehemu moja hivi panaitwa Nyarugu, wapi, Rugufu, ya Rugufu Tanzania hapo Yangezezo, Biondo Kilamba Mawe. Walukichwa anaomba pipi. Tulifika kule miaka ya nyuma nyuma hivi bwana. Big up sana bro, big up sana bwana, big up sana. Na wengine mzee wa state ya Maine, wote wako USA, mko wengi ambao mko mna support Baraka One TV na kuendelea kuiangalia Baraka One TV. Bila kusahau pia ndugu yangu Shabani King Sele kwa pamoja na Baraka One TV. Pia Ejide Tembele Kizenga kwa pamoja na Baraka One TV. Bwana, mabwana na mabibi, Operation Saidia Mzalendo tuko tunaendelea nayo. Na hivi tunaianza kivingine, tutaanza Jumatatu ambayo hii hapa ya kesho kesho. Tutaenda kivingine. Kwa hiyo kama bado hujahusika katika shughuli hizi, tafadhali sana, tafadhali sana wasiliana na Baraka One TV na namba hizo ambazo unaziona hapo, ili tujue tunaanzia wapi. Tujue tunaanzia wapi na tunakwenda wapi ili kupambana kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Na pia unaweza kutembelea Baraka One TV Channel 2 ambako pia kule utakutana na matukio mengine mengi mengi tu ambayo yako nazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kama unavyojua lengo letu sisi kwa haya yote ni kujaribu kukupa taarifa na habari za ambazo ziko za uhakika ili uweze kuwa na uhakika wa kuendelea kuwa pamoja na Baraka One TV na kuendelea kutusikiliza muda wowote, sababu kuna watu wanasema asubuhi, mchana, alfajiri, jioni, sijui alasiri, tuko tunafuatilia B1 TV vizuri sana. Sisi pia tuna appreciate kwa ile. Sasa tuanze na hizi hapa kabla tujaenda mbali sana. Kwanza kidogo tu nigusie juu ya hili swala la SADC ambako kulikuwa kuna kikao kati ya SADC, SAMIDRC I mean, na M23 Goma ndani ya hoteli ya Serena. Kikao hicho kiliweza kuwakusanya viongozi mbalimbali na Willy Ngoma kama jinsi mnavyomjua, akajifanya kucheka sana, kupiga picha sana. Ile kitu inawagusa watu wengi, wakongomani wengi. Unaona, inawagusa wakongomani wengi na inawahuzunisha pia wakongomani wengi. Lakini kwa kitu ambacho mtajua, maneno ya adui isikufanye ukachanganyikiwa. Ushaelewa? Mtusi Mnyarwanda iko na siri yake kubwa na ni mtu mwenye anakuwa iko na mipango endelevu. Lakini sisi Wabantu hatukwagi na mipango endelevu. Si tusi Wakongole tunakuwaga ni watu wa miemko. Swala likitokea ndio unakuta hup, tuanze kutafutana tufanye nini? Na nisikie wenzetu wana preparaka vitu. Wanajua baada ya miaka 3 tutafanya hiki. Baada ya miaka 2 tutafanya hiki. Hii kile tunaenda hivi. Na tena ni watu ambao wako na siri na wako na umoja. Kwa hiyo kwa gisi huko unaona Willy Ngoma iko na cheka cheka na hapa ba Sud Africain. Hii haimaanishi kwamba Kongo inaishue. Hapana. Hebu angalia kwanza hii moja hapa. Unaona gisi iko naenda najipendekeza kwa military ya Tanzania, kwa Sauza. Unaona ile ni kujipendekeza, aonekane anafurahia, lakini ile kufurahia kwake haiko na maana kwamba Kongo ina perdre. Kongo iko na avance kubwa ku niveau ya kimataifa. Unaona? Willy Ngoma ni kitu pale bila RDF. M23 sio kitu. Yenye iko pale ni RDF. Armée rwandaise. Unaona? Na armée rwandaise hawezi faire face na FARDC. Unajua kwa nini kwamba FARDC kunajikuta maisheke? Ni juu ya matraizo. Jeshi lolote kama liko deja na batrete ndani yake, hilo jeshi linaishua katu mission. Na hii kitu iliandaliwa miaka mingi. Unaona? Hii ya armée yetu Congolaise FARDC kuiaffaiblir haiko kitu ya jana, haikuanza hii mwaka ya Felix, ilikuwa affaibli depuis wakati wa AFDL. AFDL kukia na Barwande bakaingia, bamwe bakaenda, wengine bakabakia, RCD ikatengenezeka, bakafanya mixage, unaona, bakabaingiza CNDP, bakabaingiza, unaona, ile ndio ilianza kuaffaiblir FARDC. Na ndio maana niliwaambia kwamba wenzetu wako na mipango endelevu. Hebu fikiria depuis AFDL na sisi wanasema twende tuna affaiblir FARDC kidogo kidogo, tuingize ba Rwanda, tuingize watu wetu, wanatengeneza nini kartele yao, wanawaweka pale ku mstari wa mbele chap. Siku itafika kwamba tuna declencher vita pu, Deja tuko na mapion zenye ziko zinatumika ngambo yetu. Ndio hii leo hapo unaona tunalalamika FARDC. Sasa si ulienda sisi tuanze kuprepare hivi gisi tuko muita, tuanze kujiprepare, tujipange sasa, tujue kwamba tutajipanga vipi, tutatumia siasa gani ya taifa. Na ndio ile nilikuwa nasema kwamba inabidi tuwe na siasa ya ulinzi, tuwe na siasa ya ulinzi ya RDC. Na hii sio lazima serikali ndio ishughulikie. Raia inaweza kuwa inatengeneza platform ya siasa ya ulinzi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Njia zile zile ambazo Watusi walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kutu affaiblir, na sisi tunatumia njia zile zile juu ya kuwatwanga wakati wanatoka. Unajua kuna kuwaga mitego moja ambayo inawekwaga hivi kwamba akichomoa kichwa tu iko nayo. Donc mtu hatachomoa kichwa. Oh. Anajua kichwa kitoka tu inaenda. Sasa hawezi toka kwenye iko. Ndio hii yenye wanawafanya na ni Tanzania. Tanzania kuna Wanyarwanda ndani ya jeshi la Tanzania. Wako ndani. Na kuna Watusi ambao wanaishi Tanzania wako. Lakini hawezi kujiinua. Akijaribu kujiinua tu yuko ndani. Na ndio ile pia na Kongo ilitakiwa ifanye vile. Sasa jeshi letu liliweza kuingiliwa miaka mingi na mpaka hivi angalau tuko tunaenda tunatoa wa moja wa moja. Kuna dada yetu mmoja ameniambia juu ya Masunzu. Oh, kaka unaona mko mnaongelea Masunzu, Masunzu ni tretre, ni Mnyarwanda, Masunzu hivi, Masunzu hivi. Dada, dada, dada. Jeshi letu lote karibia lote, asilimia kubwa wanajeshi wetu wako hivyo. Na ukiangalia Masunzu naye ndugu zake ambao tunasema kwamba ni Wanyamulenge ambao wanajiita Wanyamulenge wakimbizi kutoka Rwanda. Ndugu zake wanasema kwamba Masunzu watamkula nyama. Unaona? Oh, Masunzu ni msaliti, anawasaliti wa ndugu yake. Bana muita hivyo. Si sababu tunamuita ni msaliti. Masunzu ategelea wapi? Kuanguka kwa maeneo mbalimbali ya RDC sio kosa la Masunzu, hapana. Ni wengi wala rushwa wa FARDC ni wengi sana. Lakini kwa sasa hivi wako wanaenda wanakuwa detune. Kwa hiyo hili swala la SADC, la SAMIDRC, la Goma lisiwasumbue sana ndugu zangu. Msijiingize juu ya hilo, hilo mlache litapita, litapita, litaenda, na hawa watu ambao wako wanatesa raia watapita, wataenda. Na ndio hapo tuanze na hili swala la Walikale. Kama unaambiwa kwamba hii vita tu ya hii miezi 3-4 ya RDF, watu ambao washapoteza maisha ni watu wengi mno. Ni watu wengi mno. Walikale watu walikuwa wako wanafanya salongo, wako wanatengeneza daraja maeneo ya Luchembe. Luchembe ni kijiji ambacho kipo katikati ya Buleusa pamoja na Rusamambo. Unaona? Watu wako zao wanatengeneza salongo. Ghafla vita ikaanza pale. Magaidi wa M23 na wazalendo. Unajua kwamba Walikale katikati nani kando kando ya Walikale yote iko na wazalendo na FARDC. Na hivi baadhi ya FARDC imetoka na Kisangani iko Birue. Ile ni officiel, haiko siri. Iko Birue na wale annonce vile banatia baadhi yao yani ya avance Birue. Kuko menace ya M23 gisi ilipigwa pale, wanachanganyikiwa, wanasema sasa hapa twende tufie Kisangani. Unaona walichanganyikiwa pale, wasema twende tufie. Kwa hiyo watatoka pule Walikale brrrr Kisangani. Wale ambao walibakia wanasema twende tufie, sisi wote tushie Kisangani. Sasa baadhi ya avance ikatoka Kisangani iko Birue.
Kwa hiyo walifika pale kule village ya Luchembe na kuanza kupigana. Watu wanakufa. Watu walikufa pale, wapata maisha bila hatia yote. Wengine majeraha kibao, mpaka watu wanakimbilia maeneo ya Miriki kusini mwa tarafa ya Lubero. Leo hii raia wanakimbia makazi yao. Wewe unajua hii wakati tu ya hii mapaniki gisi ilifanyika hapa, watu wangapi walipoteza pesa nyingi? Watu wangapi wamepoteza mali zao? Sasa hivi biashara ziendi. There is no business. Hakuna business sasa hivi. Mambo yote yanakwama juu ya M23. Leo Goma wako wanaingia maduka, wanachukua vitu, wanakula na wanaenda bila kulipa. Unaona, pesa hakuna mzunguko wa pesa. Aida yeye kwa habari ambazo nilipata, Corneille Nangaa wako wanatengeneza mafobie Uganda. Vike circulation ya franga kuna wanaenda kufanya mafobie Uganda. Ili tutaongea saa 12. Niwaambie mkuwe makini sana. Goma, Bukavu, Walikale, wapi Nyabibwe, Minova, Kichanga, wapi kule Bunagana, kote bakuko ba M23. Mafobie za 20,000 20,000 francs zitaanza ingia. Hii kisi niko naongea na mwe hapa. Unaona, wako wanaingia maduka, wanachukua vitu vya duka bila kulipa. Unasema kidogo basi ni problem wewe na M23. Finalement tuko wapi? Unaona bwana, tuko mwinchi gani? Eske liberateur anakuwaga hii gisi mwe muko? Piashi ni balifanya Goma. Watu wako naenda mpaka ku nyumba ya directeur wa banki Bukavu. Wamwambie twende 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 tufungule banki. Goma wanaenda kuna ni kwa coffre fort yani ya banki banavunja, inashindikana. Baibe franga. M23 kera twamara. Kera twamala. Mnaishiwa. Unaona? Ukiachana na mauaji ya Walikale, Bukavu ndo siseme. Unaona Bukavu nako mauaji yataenda mpaka ifikie mnivo ya Goma. Na ndo Bukavu kwenye wakupigana, hakuna vita ilikuwa Bukavu. Hakuna resistance yenye ilifanyika Bukavu. Lakini baada ya wao kuingia Bukavu tu, kulifanya wiki moja, wiki nzima, hawakusikia ni mzalendo aliingia sijui huku wala huku. Lakini siku ya kwanza ya pili watu wanaanza kufa. Unaona? Watu wanaanza kufa Bukavu. Ana wakupigana hapo. Kisha sasa wewe mwenyewe uko unasikiza Baraka One TV, uko Lubumbashi, uko Kalemi, uko wapi? Bakwambia sema oh, acha bapite tu, bapite baende wapi? Ndugu zangu, mwache kuwa manipile, mwache kuwa manipile. Mwache kusikiliza hawa watu wenye biko na kila maneno ya kuwadanganya. Sawa? Eske wewe unafikiria kwamba M23 akichukua hii nchi, wewe Congolais d'origine utakuwa nani? Hebu angalia mkliki yao pale. Ile pale ya hebu ni Batusi, ni Banyarwanda. Ni Banyarwanda ndio wenye wako pale mbele. Maître wabo ni Hippolyte Kanambe, Joseph Kabila Swandisa pamoja na Paul Kagame ndio ba maître yao. Hii operation yote ya kuwa watu Kongo iko mene na James Kabarebe. James Kabarebe ndo anajua Kongo mzuri, ndo aliingiaga Kongo, alikuwa chef d'état major mu RDC na Rwanda wakati AFDL. Na hiyo operation yote gisi ilianza, James Kabarebe ndo iko naiongoza. Sasa weye saa hizi tu uko hapo Lubumbashi, uko Kalemi, uko Moba, sijui uko Manyema, uko Kisangani, nasema huu mkuu wa ndugu yetu uko nani? Uko mbuzi zingine utaenda kula majani. Sawa? Kwenye mambo ilianza kutengenezeka wewe hakukua. Sasa mimi tu hapa tu hapa tu hapa tu mambo okay. B1 TV kuya ukue tuko tunafanya kazi na wewe ya nini? Kwenye ulisuka vile mimi sikukua. Wewe unafikiri avec hii $5000, $2000, 3000, $10,000 ndio itanunua utu wangu? Leo hapa mtu utoke na dola 10,000 uame nchi gani yenye utaenda kuishi na dola 10,000? Itakufalia nini? Wewe uko kwako, uko na uwanja ukwako, uko kwako, uko na ndugu zako kwako, uko na rafiki zenu kwenu, unaishi vizuri. Hata ukiwa na una kipato cha chini ya $1 kwa siku utaishi mzuri. Sasa uende nchi ya jirani na dola 10,000, dola 20,000 hazitakufalia kitu mwisho. Uende tu Burundi hapa na $20,000 hazitakufanyia kitu. Utauza parcel gani ya $20,000 Burundi? Ujenge, uanze kuishi, pesa zinaisha. Lakini uko zako Kongo, uko kwenu, uko na amani. Ile franga haitakusaidia kitu. Uko Lubumbashi pale unapewa 20,000, uende Zambia utajenga parcel, ujenge, ujenge, franga unaisha, unaweza kuzisha nini mai. Na Kongo ulikuwa uko sawa, uko na madili zako. Kwa hiyo usikubali kukaa chini ya utawala wa hawa jamaa. Sio watu wazuri, ni watu wabaya. Goma watu wanaisha, Bukavu watu wanaisha. Niko na watu Bukavu na wameweza kulipa malalamiko mengi sana. Tuko nawaambia hivi kila siku, kila siku, kila siku, ndugu zangu tuvunduke. Na masuala mengine tu ni kuweza kutuliza watu pressure kuhusiana na hali ya UPDF na FARDC. Serikali inasema UPDF wako wanafanya nao kazi ya pamoja kule Nord Kivu pamoja na Ituri. Ile mamenase za mtoto wa Yoweri Museveni za bangi, yule Kainerugaba analiwaka anavuta yake bangi, na ile maneno yake msikonsidere ni maneno ya butoto. Kwa hiyo UPDF na FARDC wako wanafanya kazi pamoja. Na hapa pia sitakomate sana juu nishaongelea hivi sana. Serikali yetu iko inaenda ondiriki ni walemavu wa macho, ni vipofu. UPDF iko nasaidiana na M23. Sawa? Kagame na Museveni ni mtu na mjomba wake, ni pete na kidole. Sie tu hapa na ni Bakongole ya Kongo Brazzaville na sie ba Kongo Kinshasa. Sassou Nguesso iko na tusaliti. Iko naungana na Kagame, anampa nani ma espace na Paul Kagame. Jirani yetu Kongo Brazzaville. Yote ni nini? Sie hatuna mahusiano mazuri na hawa watu ambao wako wanatuvamia. Lakini Uganda na Rwanda hawezi kuachana. Hawawezi kuachana hata kidogo. Wewe unajuaje kwamba mali ambazo Rwanda iko naiba humu biko na mkatia Sassou Nguesso naye kidogo? Na iko napata. Na iko napata. Sasa una kina Musa Faki. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo ndugu zangu, UPDF serikali inasema wako nao pa sambamba, wanafanya kazi pamoja, wala msiwe na wasiwasi na hilo. Lakini endapo wataleta vurugu tutawatwanga. UPDF basi ni jeshi bwana. UPDF msiogopee. UPDF ni jeshi moja mbovu sana. FARDC ni jeshi kubwa, ni jeshi nzito, lakini usaliti tu. Ndio maana ndugu zangu hakuna kukubali tena mixage. Bakongole, ukisikia tu kwamba aseme serikali inafanya mixage, ingize ba M23 mu armée congolaise, tunaisha. Tunaisha. Juu tena ili après 5 ans litajirudia tena na ndio itakuwa pire hivi. Kwa hiyo wakijaribu kuleta manani yao, tunaandamana sie wote na tunaiangusha serikali ya Felix. Hakuna mixage tena na FARDC. Itabidi wazalendo sasa ndio wachukue nchi.
Asante sana, tukutane saa 12 bwana.